Bana Tandale, mtu akisikia Tandale, hata sisi leo kuna watu wamechomoa kuja huku.
Yeah. Yeah.
Sababu Tandale bwana da.
Eh.
Bwana anacheka. Sasa huyu hapa, huyu mwenyewe anacheka.
Eh. Eh.
Huyu anafurahi kwa jinsi
Anafurahi nini?
Anafurahi yani kwa jinsi
Kwa simu yangu ipo simu.
ipo.
Tandale bwana.
Eh.
sio mchezo.
Kwa nini Tandale? Yaani Tandale, sifa ya Tandale yani Juma. Jamani, Juma Abdul kumbe anakaa Tandale bwana.
Mimi nakaa Tandale, ndo kwao, ndo nilipozaliwa Tandale Mwananyamala hapo.
Kwao.
Nimekulia hichi kitaa. Umeona?
Kwa hiyo wewe usingecheza mpira sasa hizi ungekuwa wewe babu niambie au uko jela au umekufa.
Yawezekana yote yale.
Kwa nini matukio haya huku sana?
Na matukio labda naweza nikaongelea hiyo issue. Unajua Tandale ile nyuma, yani Tandale ya nyuma ile jinsi ilivyokuwa na matukio yake.
Saa hizi vipi?
Sasa hivi kumepungua, sasa hivi vijana wanajitambua.
Kwa hiyo usiku huu unaniambia mimi naweza nikapita tu.
Au sasa hivi unapita.
Ah we!
Kwa nini?
Sasa hivi kuna sungusungu wengi.
Maazi.
Unajua cha kwanza kuna ulinzi shirikishi.
Usiku Tandale unapita tu. Ha? Baadhi hataki.
Maazi hawezi kupita kwa sababu maazi, unajua maazi ni maazi kitu kimoja.
Ah, kwa nini hawezi kupita sasa? Sio yeye, hata mimi mwenyewe sipiti.
Kwa nini? Kwa nini sipiti?
Ah we bana wewe.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikwambie.
Labda niweke simu za tochi mfukoni.
Ngoja nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua Tandale unaweza kupita ila kutokana nini? Unajua sasa hivi sungusungu wako wengi. Usiku wanapita wanatembea. Mbona sasa hivi watu haswa sasa hivi vijana wamebadilika. Unajua kijana mdogo unamkuta ana mtoto, mtoto anahitaji kula. Kwa hiyo unafikiriaje? Anahangaika kama kuna soko hapo karibu, anahangaika sokoni kufanya maisha yake mradi apate kile kitu kidogo cha kuweza lakini leo hii anapoingia kwenye kukaba anajua kabisa mtoto wangu mimi nitamwacha, ataishi na nani? Nani atamlea mtoto wangu?
Kwa hiyo matukio yamepungua.
Kwa hiyo matukio, yani kitendo kile kimefanya matukio kupungua.
Watu waje kupanga tu, vyumba vinapatikana.
Watu waje, vyumba vingi tu. Na sana kama sasa hivi tunajua mnanilio diwani wetu wa mkoa nini wanatengeneza mazingira.
Mbona huyu anacheka sana yaani unavyoisafisha Tandale huyu anacheka kishenzi yani.
Wanatengeneza mazingira, barabara linapita ujue hapa. Huyu lazima acheke kutokana na Mkuda. Mimi sinamjua mtoto Mkuda. Huyu mtoto Mkuda kwa sababu ya Tandale kwenyewe anakuja kama hivi maskani tunakuja kama saizi.
Hadi usiku
Wakae.
Usiku unapitaje huku, unakujaje
anaichabo.
Unapita mdogo mbona isipite?
usiku?
Unaona kwa mnywe nywele hizo.
Kuna ngoja, kuna siku moja nitakuchukua night moja tunatoka pale tunapita zetu hivi tunakata hivi tunaingia zetu.
Akiwa na wewe haina shida.
Sasa wewe unajulikana, mimi peke yangu napitaje?
Akiwa na wewe.
Fresh tu.
Ah.
Yaani fresh tu.
Tandale wala sio huku sio basi, lakini huku Juma anachosema kwamba Tandale sio Tandale ile.
Sio Tandale ile.
Watu mnataka kupanga sasa, karibuni kupanga, vyumba vipo.
Mje, yani msiogope. Na sasa hivi na barabara sasa hivi unapasa hivi inapita lami hapa.
Tunakukaribisheni.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.